Ati akiba yetu tunatoa 200 shillings. Iliamuliwa almost 50, 40 years ago. Mimi na Uhuru tukasema let us do what other countries do. Wacha tubadilishe sheria, badala ya shilingi 200 tuweke 6% ya salary ya mtu, na serikali pia itolee 6%, mfanyikazi afanye atoe 6%, employer atoe 6%. That is what happens. Tanzania, employer anatoa 10%, employee anatoa 6%. Uganda, employer anatoa 10%, employee anatoa 10%. Kenya tulikuwa tunatoa 200. Hata ile mkutano ya kina mama ya merry go round, hata 200 siku hizi bado inatosha. Ati sasa mtu ana earn pesa 100,000 anaambiwa weka akiba 200 shillings. Ndio unaona mtu ana retire anafanyiwa hesabu ya hiyo 200 yake inakuja 70,000. Analipwa 70,000, anatoka kazini, anaoa bibi mwingine, baada ya mwaka mbili tatu amekufa kwa sababu ya stress. Mtu amezoea mshahara kila mwezi, ikipotea sina anazama. Ndio wakati survey ilifanyika, ilisemekana Kenya ni nchi namba 98, karibu mkia ya old age poverty. Mtu akishakuwa mzee anakuwa maskini. So tukasema wacha tubadilishe sheria ya NSSF. NSSF tulikuwa tunatoa 200. Imagine mimi rais analipwa 1 million lakini NSSF anaambiwa atoe 200 shillings. Yaani sasa hii akili gani? Tukabadilisha 2013. Ule ATWOLI na yeye akatupeleka kotini. Ikakaa kotini, wakati karibu tupate ATWOLI, BBI ikaanza. Akakuwa rafiki ya Uhuru. Ile kusukuma yeye tukashindwa. Lakini bahati mzuri mimi nikakuwa rais. Sasa wakati nimefika ofisini wiki moja peke yake nikaita ATWOLI. Bwana ATWOLI kuja. Si unajua mimi sasa ndio kusema. Ambia wewe, yani unatusumbua Kenya hii kwame kwa shilingi 200. Dunia ingine inasonga. Imagine mpaka watu wa Tanzania, NSSF ya Tanzania imekuja kujenga nyumba hapa Hill, hapo Nairobi, ghorofa 27. Kwa sababu wako na pesa nyingi kuliko sisi Kenya. Sisi tumekwama kwa shilingi 200. Nikamwambia ATWOLI hiyo mchezo wachana naye. ATWOLI akaona mambo si hivyo. Tukaenda tukapangana, kesi ikatoka kotini, tukarudi kwa mtandao mzuri. Leo nataka niwapatie habari. Leo mimi nataka niwapatie habari. Mnasikia? Watu wa Nyeri mnasikia? From independence mpaka 2023 tulikuwa tumekusanya 320 billion, 312 actually billion pale kwa NSSF. 312 billion from 1960 mpaka 2023. Lakini in 2 years, miaka miwili, ile 312 saa hii ni 670 billion. Miaka ngapi? Miaka mbili peke yake tumedouble pesa tumekusanya for 60 years. We have doubled it in 2 years. Kufikia next year 2027 itakuwa 1 trillion. Mnanielewa? Mniambie, in 10 years tutakuwa na pesa ngapi pale? We will have trillions. Na unajua ni kwa nini hii pesa tunaenda kukopa China? Ni kwa sababu China they save 55% of their GDP. Sisi tunakula pesa yetu yote tunabakisha 200. Alafu tunatoka hapa tunaenda kukopa pesa ya China. Alafu China tunaanza kulipa China. Saa hizi wakati nimechukua nafasi tunalipa $1 billion every year China. Yaani unaona ile ujinga iko hii dunia. Yaani pesa yako yote unakula, unaenda kukopa ya mtu mwingine, huyo anakulipisha interest, unamfanyia kazi mpaka unakuwa maskini. Anyway, so sikizeni, sikizeni. Mimi nimeenda China, nimetafuta huyo mtu ya China, nikamwambia please. Kaketi chini na rais wa China, nitawaambia vile tulikubaliana. Leo mimi nasimama mbele yenu, nataka niwaeleze miaka 10 ijayo Kenya hii hatutakuwa tunakopa pesa ya watu wengine, tutakuwa na pesa yetu. Hata tukihitaji pesa ya barabara tutakuwa tunaenda hapo NSSF tunakopa pesa yao, tulipa interest 5%. Hata hiyo 5% haiendi nchi ingine, inabaki hapa Kenya, inaenda kwa wale watu wako savers. That is how we grow a nation. Hivyo ndivyo nchi inabadilika. Hauwezi kubadilisha nchi kwa kuwa mjinga wa kwenda kukopa madeni. You build your own savings. You build your own reserves. And that is what we didn't do. Kwa sababu gani? Makelele ya siasa, kortini. Kama mimi singekazia macho huyu ATWOLI, tungekuwa tumedouble hii pesa ya NSSF sahi. Si tungekuwa bado tunang'ethia tu na kuzunguka zunguka hapo. So I am telling you, ndio muamini ya kwamba tunaweza kubadilisha Kenya. Na sisemi kwa sababu ya uchaguzi inakuja, hapana, hiyo uchaguzi nyinyi mtaamua. Lakini lazima tubadilishe nchi yetu. And it is possible. We don't need to do any miracles. We just need to do the right things. Na Kenya itabadilika. Neguo kana tiguo? Mnanielewa? That is it. Na mimi nazungumza na nyinyi kama viongozi na kama Wakenya. Tuelewane ili tuweze kubadilisha taifa letu.